Godi, mpira ni mchezo wa hisia na tunaona namna ambavyo zinateka hisia za mashabiki wengi, hususani timu inapokosa matokeo. Binafsi naweza nikasema kwa uchache kwamba wewe ni mtu ambaye unajua vizuri kulizungumza soka letu la Tanzania. Unazungumzia vipi shabiki ambaye anavuka mipaka ya kile anachokizungumzia kuhusiana na mpira na unaona kinakuumiza kwa namna moja au nyingine?
Kwetu tuna mashabiki wengi sana, tuna mashabiki wa aina tofauti tofauti. Kwanza tuna mashabiki ambao wanapenda mpira na kuna mashabiki ambao wao huwa ni wapenzi wa vilabu tu, lakini tunao mashabiki ambao ni kamkumbe kamkumbe. Yaani hao kamkumbe kamkumbe huwa nao tu mara nyingi kwenye mpira unawakuta wanapayuka payuka bila sababu za msingi. Kwa sababu tunapozungumzia soka, ina maana kwanza unavyopenda soka, ina maana wewe unapenda kuanzia Ulaya, unapenda, una timu ambazo unafuatilia soka la Ulaya, soka tofauti tofauti. Wewe huwezi kukuta vitu vya kimpira ambavyo vinatokea Ulaya hata kwetu vinatokea, ukakuta mtu ambaye sio wa soka akawa anaongea kishabiki zaidi. Naweza nikakutolea mfano, wapo mashabiki ambao mimi huwa nawaona mitandaoni, nawaona baada ya kuongelea soka wanaongelea vitu tofauti. Unakuta shabiki, mchezaji ameumia kwa timu yake, lakini anahisi kwamba labda kuna timu zinafanya vitu kwa ajili ya wachezaji wake kuumia. Kwenye mpira hiyo haipo. Ulaya kuna VAR, kuna marefali ambao wana vitu vingi sana ambavyo wanazingatia kwa ajili ya wachezaji kuwalinda zaidi kiwanjani. Marefali wa Ulaya hiyo wanayo. Kwetu kidogo marefali wako down, lakini unamkuta mtu huyo huyo anazungumza tofauti injury inapotokea kwa mchezaji wake. Kinachotakiwa ni kuboreshwa kwa marefali kwa ajili ya kuwalinda wachezaji walio bora basi. Lakini kusema kwamba labda kuna mchezaji anaumia kwa sababu timu nyingine inafanya hiyo sio soka. Yaani huyo ana mambo yake tofauti. Naweza nikakwambia nimemuona mimi, nimeona hata mkuu wa madunduka, yule kiongozi wao mkuu wa madunduka kabisa, anazungumzia straight red card as if kwamba tafsiri ambayo anapewa na mwandishi ambaye alikuwa anamuongelesha, yani mwandishi anakosea wakati yeye anakosea zaidi anachozungumza kuhusiana na straight red card, kwa sababu straight red card haitokani tu na mtu kumchezea alafu mbaya labda ya kumkanyaga mchezaji wa timu pinzani. Una uwezo wa kumvuta mtu jezi tu mgongoni, wewe ukawa beki wa mwisho, mtu anaenda kuscore, umevuta jezi, refa kaeka penalty na ukaja ukapewa straight red card. Straight red card ni madhambi ambayo yanatokana either umefanya kwenye penalty box ukawa mtu wa mwisho, inawezekana goalkeeper pia akafanya madhambi akapewa straight red card. Inawezekana ukamkanyaga mtu kama vile ambavyo umekanyaga, iwe kwa bahati mbaya iwe kwa makusudi, ukapewa straight red card. Lakini namna ambavyo kiongozi wa madunduka alivyokuwa anaielezea straight red card kwamba labda mtu akishapewa kadi nyekundu ina maana huyo kafanya kosa la makusudi ambalo yani halina namna yoyote, ni kosa ambalo yani amelifanya kwamba huyu katumwa, basi mtu aliyetumwa lazima apewe kadi nyekundu moja kwa moja, lakini haiko hivyo. Kwa hiyo kwenye mpira kuna vitu vya kuzingatia, tujue kwamba kuna matabaka. Kwa hiyo mimi nachukulia kwamba hapa kuna matabaka ya watu wa mpira, kuna matabaka ya watu ambao wanapenda vilabu tu, na kuna matabaka ambayo watu hawa ni kamkumbe kamkumbe tu, tunaenda nao hivyo hivyo kwenye mpira kwa ajili ya kusherehesha mpira wetu. Wako wengine na waona sio wanaitwa kina Kisubi sio nani, wanapiga piga kelele, sioni wakiwa wanaujua mpira kiasi hicho. Yaani ukiwaeka kwenye swala la kujua mpira, unaona tu anaongea mambo ya nje zaidi kuliko yale kwenye pitch. Mambo kwenye pitch hawayazungumzi, ila yale ya nje ambayo yakamkumbe kamkumbe ndio unaona wanapiga nayo sana kelele.
Zile dakika 90 ambazo wanapaswa kuzijadili ni kama wanavuka mipaka zaidi ya kwenda nje ya kile ambacho unakisema kwamba ni kamkumbe kamkumbe. Unafikiri kipi ambacho kinafaa kuwa kama sehemu ya tiba ya tatizo hili ambalo kwa upande wetu ni kama linazidi kushamiri?
Kaka, hilo huwezi kulikwepa. Yaani kamkumbe mwache awe kamkumbe, yaani kama Kisubi wewe mwache awe Kisubi, Godi Yanga mwache awe Godi Yanga, mwalimu mwache awe mwalimu. Ya labda kama mnasema yule nani, wakina Kigelegele, wakina Mzalamo, kila mtu mwache abaki kuwa yeye. Lakini mtu ambaye atahitaji kuelewa soka, Atabaki analielewa soka. Lakini mara nyingi hao kamkumbe wanaonaga sana upande wa madunduka, ndo kuna kamkumbe wa kutosha kweli kweli, yani akishakuwa dunduka tu basi na udunduka unakuwa mwingi. Yani kama hao nakwambia, yani wanaudunduka plus na huo kamkumbe wao ndo unakuta yani wana ushabiki wa namna hiyo. Lakini mashabiki wengi wa Yanga huwa naona ni smart, wanauelewa mkubwa wa mpira. Mimi nakwambia mashabiki 90% wanaouelewa mpira vizuri ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Fuatilia na utakuja kuniambia siku moja kwamba kweli mashabiki wa Yanga wanauelewa mkubwa sana wa mpira. Tizama Movic, tizama Lastiboni, tizama Mwalimu, tizama Frank Yanga, wakina Daudi, tizama watu ambao mnawahoji kina Nasari wale. Yani 100% mashabiki wa Young Africans wanauelewa mkubwa sana wa mpira. Jambo la mpira wanakwambia hili ni mpira, jambo ambalo haliendi sawa. Unaona huyo dunduka anakuambia anaogopa hata kucheza mechi Chamazi kwa sababu ya mambo yake ya shiriki.
Unadhani hili linasababishwa na nini?
Wakati anaona Chamazi pale ndani uwanja, kwa sababu ndani ndio uwanja pekee wenye msikiti ndani. Ndani ya uzio kuna msikiti, utafanyia wapi shiriki? Ndani ya uzio uwanja wa Chamazi pekee Tanzania nzima.
Pengine hii ndio inaweza ikawa ni sababu ya ninyi kuhusishwa na upande wa pili kwamba zile ajali zinasababishwa na ninyi.
Sasa we mtu apate ajali nje ya uwanja, kwa wale watoto waliolazwa Muhimbili wenye ajali wanasababishwa na sisi Yanga. Huo si udunduka huo? Wewe uone kama huo ni udunduka? Yaani mtu mchezaji apate ajali nje ya uwanja, katoka kwenye mapombe yake huko kapata ajali, wewe unaishirikisha Yanga. Huyo ni mtu wa mpira kweli? Haya, mchezaji kama Inonga kuumia mguu, wewe useme tunasababisha sisi.
Hata injury ya Inonga pia.
Haya, na sisi Lomalisa kaumia, kasababisha nani sasa? Yule striker wa Azam aliyeumia naye kachanika nyama za paja Dube, ajali kasababisha nani? Wazaji wangapi wanaumia wa Yanga kwa msimu?
Lini tutaondokana na imani hizi za
Wazaji wa Ulaya wangapi wanaumia? Wazaji kutoka Ulaya. Tunasikia huyu yuko injury, huyu yuko injury. Chelsea wana injury wazaji 14. Si unanielewa?
kuelewa?
Chelsea the Blues wana injury wachezaji 14.
Na hakuna wanayemlalamikia.
Tuseme Arsenal wanawaloga ndo majirani zao. Hasa wenyewe madunduka mmoja tu kwa sababu hamna rotation ya kikosi. Yaani kubalini kwamba kikosi hamna, mna kikosi dhaifu, mnemtegemea akiwa ndo huyo huyo ndo huyo huyo. Kwa hiyo wewe leo kaumia Inonga, kesho akiumia Kapombe na Shabalala, kwa sababu hawanaga mbadala, ndo wao wao wanachezaga hadi mechi za kirafiki, unasema wanalogwa, unasema wamerogwa.
Wana Israel lakini pale.
Israel anacheza lini bwana? Israel Kapombe kila siku mechi inavyoanza lazima awepo yeye, hata kama wanacheza na Kimara Rangers, hata kama wanacheza na timu la ligi daraja la 7, lazima Kapombe aanze na Shabalala aanze.
Lakini Kapombe alishapata majeraha na akakaa nje kwa mechi kadhaa na hakuna pesa yake alichukua.
Hawana mbadala, lazima aanze. Ndio maana nimekwambiaje, inapotokea injury kubali kwamba hii ni injury. Kwenye mpira, mpira ni mchezo wa kugongana, mchezo wa kugusana, lazima watu waumie. Hata kama utakuwa mazoezini, wengine wanaumia mazoezini. Haya, na Ubini Klamu naye kafanyeje? Kama wao wanapata, hao wanacheza wanaumizana mazoezini, nao tusemeje?
Hapo ni mimi na wewe kuulizana. Huenda shida ipo ndani.
Israeli Mwenda mpaka akagoma kucheza naye tusemeje? Kagoma kucheza mpaka apeani mikono na Kapombe, nayo tusemeje? Si watu wa mpira tunajua bwana. Hayo mambo yao waachie madunduko, endelee na shughuli zao za kidunduka.
Tunakwenda kutazama mchezo Godi. Kipi ambacho sasa tunakitarajia ikiwa ni Aziz Ki Day, na tunatamani kama Watanzania kuona historia inawekwa kwa mara nyingine tena mara baada ya muda mrefu kupita kwa ukame huo Jangwani.
Kaka wewe zingatia kitu kimoja. Mradi tumemchagua Engineer Hersi Said kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Mradi Ghalib Said Mohamed amebaki kuwa kama mfadhili wetu kwa sasa. Amebaki kuwa kama mdhamini kit supplier, yuko pale, amesimama kama boss wa timu. Mradi mashabiki wa Young Africans wanalipa kadi za wanachama hizi za kidigitali, wanalipia 29,000 kwa mwaka, wanalipa 24,000 kama ili mradi mashabiki tunaenda viwanjani kwa wingi kwenda kuiangalia timu yetu. Yanga hii ambayo unaiona chini ya Engineer Hersi Said, sisi tutavuka hatua zote ambazo wewe haujazitegemea. Mradi engineer yuko hai, yuko pale anaisimamia Young Africans chini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kumuomba na kumtakia kheri Young Africans yetu, tunavyomuomba Mwenyezi Mungu kila panapokucha, Yanga itafanya wanda ambazo watu wote hamjawahi kuzitegemea. Hii nchi kwa miaka mingi sana haijawahi kutoa, kwa mara ya kwanza CAF finalist imetoa kutokana na Yanga ipo chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said. Mwenyezi Mungu ametia baraka zake, tumeingia mpaka finali, tumerudi na medali za CAF hapa. Ili mradi Mwenyezi Mungu yule yule aliyetugea mafanikio msimu uliopita yupo na viongozi ndo wale wale, anawagea afya njema. Kaka, nakwambia mimi tutafanya wanda tena msimu hii. Hatua ambayo unaiona kuingia kwenye makundi tutafanya na tutacheza makundi na tutafanya wanda nyingine ya kucheza semi final na finali.
Na ile African Football League mwakani tutatarajia kuiona Yanga.
Tena hiyo ukiona Yanga ujue kombe limebaki nyumbani. Timu 8 hiyo African Football League na ujayanti wote unaouona, mradi ni timu 8.
Timu 8. Lakini mnakutana wote majiant.
Kama Yanga angekuwa anashiriki kombe lingebaki Tanzania.
Experience mtakaoipata klabu bingwa msimu huu ndio mtakaokwenda kuitumia kwenye African Football League.
Kama kawaida, ndio level zetu. Tumeanza pale kwenye Confederation, tumefika finali, tumeingia Champions League, tutafanya wanda kubwa, na tukienda kwenye hiyo African Football League, kwa sababu ni timu 8, tutafanya wanda nyingine kubwa zaidi.
Mmepanda sasa. Wenyewe wanaita timu ya matajiri. Ni ligi ya matajiri kumradhi.
Hakuna ligi ya matajiri kwa sababu wengi wanaocheza kule wengi ni dhaifu. Wengi hata kambi zao huwezi kukompea na kambi ya Yanga. Kafuatilia kwenye zile timu, ukipata ni hazizidi timu tatu ambazo zina uwezo wa kuwa na kambi bora ambayo kambi ya Yanga ilivyo pale Africa Town. Wengi wana kambi za kamkumbe kamkumbe tu, kambi za ajabu ajabu, mvua zikinyesha saa nyingine hata mazoezini hawaendi. Lakini nakwambia mimi, sisi tutakapoingia kwenye mashindano yale ya timu 8, kombe linabaki. Yaani mechi 4, 2 unacheza nyumbani na ugenini umeingia nusu, nyumbani na ugenini umecheza fainali, unaenda kucheza mchezo mmoja.
Mechi 4.
Ndio nini sasa? Kombe linabaki kama tunacheza sisi, ila kwa sababu madunduka raundi ya kwanza achali.
Neno lako kwa mashabiki Godi Yanga.
Tukutane Chamazi, Stefano Aziz Ki Day. Hilo ndio neno kubwa ambalo nimeliweka akilini. Na maana uwanja ni mdogo, tusilaumiane. Tiketi ziishe mapema, siku moja tu nunua tiketi yako, shughuli iishe, tukutane Chamazi.
Una lolote kwa Ally Kamwe?
Ai bwana, pema maua yake afisa habari, unaupiga mwingi sana. Ali Shaban Kamwe, kichwa chako kinafikiri. Injinia kufanya makosa kukuweka kwenye nafasi hiyo. Endelea kuitumikia vyema kaka. Mimi nakupongeza sana.
Shukran sana Godi.
Kila la heri.